Wakati ule walikuwa wanapanga wafanyabiashara, wanaandika kwa risiti za mkono, kwa hiyo hakijulikani ni kiasi gani cha uhakika kilichotumika. Risiti hizi zitatuonyesha kwa uhakika nani ametumia bidhaa gani na kodi ya serikali ni kiasi gani. Hapa kuna upinzani kwa sababu bado kuna wafanyabiashara wengi hawataki pesa hii iende serikalini, wanataka bado waichukue wao. Tunasema hii ni sheria, haina mjadala. Lazima watu walipe VAT kwa matumizi ya bidhaa zote wanazozitumia. Lakini wakati tunaanzisha mfumo huu, kama nilivyosema, kwa upya wake kuna changamoto. Baadhi ya wafanyabiashara wanalalamikia muda mrefu wa kutoka ile risiti. Wanasema mteja inabidi umsubirishe dakika 5, dakika 10 mpaka nusu saa anasubiri risiti moja. Foleni imejaa katika duka lake, hawezi kuendelea kusubiri. Mimi taarifa nilizozipata kutoka ZRB ni kwamba mfumo huu unaweza ukafanya kazi online, unaweza ukafanya kazi offline. Kwa hivyo tunawasihi wafanyabiashara, kama tatizo ni mfumo au ni ile internet, basi wafanye kazi kwa offline, baadaye wataingiza pale ile system, mfumo unaporudi au tuseme internet inaporudi. Lakini si hoja ya kwamba wasitoze kabisa VAT kwa sababu ya kuchelewa kutoka risiti. Hili la kwanza. Jambo jingine wanaolalamikia ni kwamba kifaa chenyewe bei yake kubwa. Nimeambiwa kifaa hichi kinauzwa kwa shilingi 400,000. Mahoteli yaliyoko hapa Zanzibar karibu 600, sidhani kama kuna hoteli inayoshindwa kulipa shilingi 400,000. Tatizo linaweza likawa ni kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa madukani. Tunasema tusigombane kwa hilo, tutatafuta utaratibu watu walipe kwa awamu, lakini 400,000 ile lazima ilipwe, kile kifaa hakitolewi bure, na isiwe hoja kwamba mtu hana 400,000. Nilikuwa nasoma sehemu mtu anasema Januari hii tumeanza na haya mambo, tumelipa skuli na nini, hatuna 400,000. Isiwe hoja. Ukitumia chombo hichi baada ya muda mfupi sana sisi tutapata hiyo 400,000. Kwa hivyo nawataka ZRB watengeneze utaratibu wa watu fanya biashara hawa, hususan wale wadogo. Na wadogo ninasema wadogo tu, lakini si wadogo hivyo, kwa sababu hatumtaki mtu alipe VAT kama kiwango anachokiingiza ni chini ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo si wadogo, lakini tunasema isiwe tabu. Tengenezeni utaratibu wa kuwalipisha kwa awamu, pole pole, si lazima zote wazilipe pamoja. Ndugu zangu, VAT ni muhimu sana. Kama kuna kodi ambayo inaweza kuongeza pato kwa serikali ni hii kodi ya VAT, kwa sababu tunailipia kwenye kila bidhaa na kila mtu akilipa inaonekana moja kwa moja kilichoingia. Kwa hivyo hili sio jambo la kusema kwamba tutatafakari liendelee au lisiendelee. Ni sheria, ni lazima iendelee, na changamoto zote zilizojitokeza zitafanyiwa kazi ili kuondoa zile changamoto, lakini kodi hii ilipwe. Jambo la tatu ni kuhusu uwezeshaji wa wajasiriamali wadogo. Mtakumbuka katika fedha za COVID tulisema kwamba tutawawezesha wajasiriamali. Nakumbuka katika ahadi zangu za kampeni nilivyokuwa nazungumza na wajasiriamali hususan wadogo wadogo, walinitaka niwasaidie katika mambo matano. La kwanza ni mazingira bora ya kufanyia biashara zao. La pili, wapewe elimu kwa zile biashara wanazozifanya ili wazifanye vizuri. La tatu, wapatiwe mitaji ambayo yenye gharama nafuu, sio ile yenye riba kubwa au ile ambayo wanahitajika kuweka dhamana za mali zao au nyumba zao. La nne ilikuwa ni swala la zana za kisasa wapate, na la tano masoko ya uhakika. Nashukuru kwamba tumeanza kufanya kazi hii. Kwenye swala la kuwatengenezea mazingira bora, tumeanza ujenzi wa masoko ya kisasa. Kuna soko la Mwanakwerekwe linajengwa, kuna soko la Jumbi linajengwa, kuna soko la Chuini linajengwa, kuna Maduka ya darajani yanajengwa. Na vile vile hivi karibuni nimewataka ZSSF waanze kujenga soko la Mombasa. Kwa hivyo mazingira ya kufanyia biashara yatakuwa mazuri, masoko ya kisasa, nafasi ya kutosha, ambayo ina miundombinu ya masoko, sio fujo kama zilizokuweko sasa hivi. Pili, tunategemea baada ya kipindi kifupi wafanyabiashara watapata maeneo mazuri ya kufanya biashara zao. Elimu, tumeingia mkataba na CRDB. Wakati wanawapa mikopo wawasaidie kuwapa weledi wa zile shughuli wanazozifanya, na tumekubaliana. Na bahati nzuri CRDB wamefanya hii kazi katika kipindi kirefu kwa watu wengi, hata Tanzania bara pia wana uwezo wa kuwapa elimu watu wetu. Elimu itatolewa kwa zile shughuli wanazozifanya na baadaye watapewa hiyo mitaji. Kwa hivyo kwenye swala la mitaji, serikali imeondoa riba yote, itabebwa na serikali. Serikali haimhitaji mtu apeleke dhamana ya nyumba yake, dhamana ni serikali. Kazi iliyobaki kwa wajasiriamali sasa hivi ni wajitume tu. Mitaji ipo, hakuna riba, hakuna dhamana. Wafanye kazi, wao wapate kipato, lakini wakumbuke kulipa mikopo wanayokopa. Eneo la zana, tuko katika harakati ya kuwatafutia vifaa vya kisasa kabisa wanapopata ile mitaji, lakini serikali kwa upande wake, kwa mfano upande wa uvuvi, tumekusudia kuwapatia maboti ya kisasa kabisa, maboti yenye mashine na zana zile za kuvulia za kisasa. Maboti haya yatakuwa na GPS, yatakuwa na fish finder, sio ile ya kizamani unakisia tu leo niende wapi. Unaambiwa kabisa na vifaa viliomo mule samaki wako wapi. Badala ya kilo 1 au 2 walizokuwa wanapata zamani, sasa hivi wakenda watarudi na tani 1. Hiyo ni kilo 1000 kutoka 2. Hivi ndivyo vifaa vya kisasa tunavyotaka kuwapatia. Mipango iko vizuri, tenda zimeshatolewa, watu wameshaleta bei zao. Hivi karibuni wavuvi wataanza kupata mikopo au zana hizi za kisasa ili wafanye biashara yao kiuhakika. Lakini upande wa mwani vile vile, wakulima wa mwani tutawapatia maboti hayo kwa kubeba mwani, maana mwani unakuwa mzito sana. Kwa hiyo kubeba, watapewa maboti hayo. Lakini tulisema la mwisho lile la tano ni swala la kuwapatia masoko ya uhakika. Upande wa samaki, mtu alikuwa anapata kilo 2-3, leo akipata tani 1, lazima tuhakikishe kuna viwanda vya kusindika samaki hao. Tumeshazungumza na wawekezaji, tumezungumza na kampuni ya serikali ya Zafico, watajenga viwanda, watanunua samaki hayo, wataweka ile cold storage tunaita vyumba vya baridi vile, watatengeneza barafu, alimradi soko la samaki hawa litakuwepo. Upande wa mwani tunajenga kiwanda kule Pemba cha Manango kwa lengo la kuhakikisha kwamba wakulima wa mwani wanapata soko la uhakika, wanapata bei nzuri kuliko wanayopata sasa. Kwa hivyo kwenye swala la uwezeshaji wa wajasiriamali mambo yanakwenda vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, baada ya muda mfupi matokeo yake yataonekana. Ule uchumi wa bluu tunaozungumza ndio huo sasa, uchumi wa bahari, uchumi wa watu kufanya kazi za baharini, kufanya uvuvi wa kisasa ili wapate kipato kikubwa kuliko ilivyokuwa hapo nyuma. Eneo jingine ambalo leo nataka nilizungumzie ni kuhusu utekelezaji wa miradi ya fedha za COVID. Fedha za COVID tulizigawa katika maeneo matano. Afya, na nataka nisema na furahi kusema kwamba miradi ya ujenzi wa hospitali za wilaya, hospitali ya mkoa wa mjini hapa Magharibi zinakwenda vizuri. Ujenzi wa skuli, madarasa yameanza kujengwa kila upande na skuli kamili zimeanza kujengwa, na kuna skuli nyingi ambazo zilikuwa zimeanza kujengwa kwa nguvu za wananchi, serikali tuliahidi tutazimalizia kupitia mfuko huu. Kazi hizo zinaendelea katika kila upande wa nchi. Kwa hivyo afya na elimu mambo yanakwenda vizuri. Kwa upande wa maji tunajenga matangi mapya 10, Unguja 5 na Pemba 5. Tunajenga miundombinu ya maji Pampu tunatafuta ambazo zote zile zilikosekana. Mradi ule, vile visima vya Ras El Khaimah vilikuwa havina pampu nyingi, vyote vitawekewa pampu. Alimradi tunataka tuondoe tatizo la maji Unguja na Pemba. Umeme, tumezungumza kwamba nguzo zipatikane, shirika linunue nguzo, wasambaze umeme katika vijiji vyote na tupunguze bei za wananchi kuunganishiwa umeme. Kazi hiyo inaendelea, tenda zimeshatolewa, wa suppliers wamepatikana na hivi karibuni kazi hiyo itaanza. Na mwisho ni uwezeshaji kama nilivyosema na nimeshatolea ufafanuzi. Kwa hiyo kazi zinazofanywa za afya, elimu, maji, umeme na uwezeshaji ndio fedha za COVID tulizoziweka, na kwa kweli nafurahi kusema kwamba kazi hizo zinakwenda, na ndio maana kila sehemu mnaona kuna mabati, wengine yanawakera, lakini nasema huo ndio ujenzi wa nchi. Jambo la nne, nataka nizungumzie usafi wa mji na kujiandaa kwa mvua za masika. Nataka niyatake mabaraza ya miji na manispaa zetu, halmashauri zote kwa ujumla, tunapokwenda tunakwenda kipindi cha mvua, lazima mitaro yote iwe safi, lazima miji iwe safi, lazima ukusanyaji wa taka uwe safi. Tunazungumza hivi kwa sababu tumepunguza kazi za halmashauri hizi. Sasa hivi wamebakiwa na kazi chache sana, kubwa kuliko zote ni usafi wa miji yetu. Kwa hivyo nawaeleza mapema kwamba wajitahidi, tusije tukasikia kuna mafuriko ndo akashtuka kwamba kumbe mitaro haijasafishwa. Swala la usafi wa mitaro lazima liwe la muda wote, sio la kusubiri mafuriko. Hii nitaisimamia, na mkurugenzi yoyote ambaye hatowajibika katika hili atawajibishwa. Eneo la sita ni eneo la mafanikio ya ule mfumo wa Sema na Rais SNR. Umetimiza mwaka mmoja. Tulikuwa tunautumia kukusanya malalamiko au changamoto au hata ushauri wa wananchi. Nafurahi kusema kwamba katika mambo yote yaliyopokewa, malalamiko yote yaliyopokewa, asilimia 73 yamepatiwa ufumbuzi. Niwashukuru na kuwapongeza vijana wanaofanyia kazi hii. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Kuna watu walikuwa hawajalipwa pensheni zao miaka na miaka, kupitia mfumo huu wamelipwa. Kuna watu walikuwa na migogoro ya ardhi, kupitia mfumo huu imetatuliwa. Kuna mambo kadha wa kadha yamefanyika. Kwa kweli asilimia 73 ni asilimia nzuri, lakini kama mnavyoona kuna asilimia bado ambayo haijapatiwa ufumbuzi kutokana na ugumu wa migogoro hiyo na malalamiko hayo. Kuna watu wanalalamikia viwanja vishauzwa zaidi ya mara 5. Kwa hivyo utaona kabisa sio jambo la kuisha mara moja, litachukua muda, lakini tunawaahidi kwamba tutausimamia mfumo huu, tutaendelea kupokea malalamiko, tutaendelea kuyafanyia kazi. Wananchi waendelee kuutumia huku wakiamini kwamba malalamiko yao hayawekwi kapuni, yanashughulikiwa kiukamilifu ili tuweze kuwapatia ufumbuzi wa matatizo waliokuwa nayo.